Pastor, mimi ni siku ya kwanza kufika hapa. Mimi ni mgonjwa na nimeshagonjeka kwa muda sana. Sikuwa najua chenye kinanisumbua. Nimepita mahospitali na hata wengine wamenidanganya wakaniambia sasa kama hospitali imekosa utaweza kwenda kwa mganga.
Enda kwa mganga. Pia ukatembelea, bado hakuna.
Nikatembea, Sikupata. Sasa nimefika ukingoni na hata kuja kugundua, nikagundua kumbe ni machini nimesukumiwa. Na haya machini inaonekana nilisukumiwa kabla sijaoa 1999. Wakati huo baba yangu alienda akapata mke mwingine mwenye alikuwa na baba aliyekufiwa. Sasa wakati nilimaliza shule nikakuja nikaenda kwa yule mama nikampatia vitisho, kumwambia kama unichui mimi nitaweza kuleta ile dawa iliua huko, alafu ile dawa ilimwagiwa mzee huko,
Dawa wewe unajua huko ile huko yupi?
huyu mzee Mjaluo.
Huko unajua dawa gani ilimua huko ukataka?
Nilikuwa ninamupatia vitisho. Sikuwa najua ni dawa gani, lakini
Omera. Uliwaambia kwamba kama unijui utajua, nitakuta ile dawa iliyoua huko. Huko alipigwa risasi. Ama ni Tom Mboya, si ndio huko? Si huko alipigwa risasi? Ukiona hiyo gazeti, nilisoma hiyo gazeti before nifike umri huu. Alienda kununua kitu kwa duka na alipogeuka kidogo tu risasi, si ndio? I think Tom Mboya ama huko. Tom Mboya. Sasa nataka leo pia ni Tom Mboya.
Huko alichomwa.
Huko alichomwa. Sasa hii ndio dawa uko nayo.
Nilikuwa namtishia,
Dawa ya kuchoma watu ndio ulikuwa unataka kuapply.
Nilikuwa namtishia alafu aache yule mzee.
Ehe.
Hiyo sasa babangu.
Huyo mzee ni nani? Ni mpenzi wake, ujue hivyo. Ni mpenzi wake, si wako. Aliyekufa ni mamako.
Hapana,
Mamako ako wapi?
mamanga ako hai.
Mamako ako hai. Sasa mamako hajakufa.
Hapana hajakufa.
Ako wapi?
Mamangu
Anaishi na mzee pamoja.
wanaishi na mzee pamoja.
Sasa wewe umesikia mzee ako na mwingine tena ambaye amefeliwa.
Nilisikia wakati huo ilikuwa 99.
Ako na mwanamke mwingine ambaye amefeliwa.
Tulikuwa tunasumbuka sana, hatukuwa na chakula.
Alienda huko akaacha mamako.
Alienda huko.
Ukamwambia nitakufanyia kile ambacho ilifanyiwa huko.
Sasa ni
Ehe.
Sasa hapo baada ya siku mbili hivi tatu alimfungia nguo.
Alifungia babako nguo.
Akakuja nyumbani na tulikaa na huyo mzee karibu wiki mbili hivi tatu, hatukuwa tunaongea na yeye. Sasa hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, tulikuwa tunapata district yetu hii ya Gucha 1999 ya Gucha district.
Iya.
Sasa niliwekwa kwa program. District commissioner alikuwa anatembea kwa mashule ama na hospitali huko kwetu. Sasa nikaenda kwa chief nikamwambia niko na project hapa ya agroforestry, utaweza kuniweka alafu akikuja alafu anitembelee. Uzuri akaniweka. Sasa akanitembelea. Akatembea chief.
Uliambia nani? Ehe.
Akaniweka kwa program. District commissioner alipokuja wakati huo alikuja kwetu akanitembelea. Na nikawafunza hapo hivyo kidogo. Wakati walimaliza watu walianza kuulizana huyu mtoto ni wa nani. Sasa watu wakanijua, wengine hawakuwa wanijua, Walinijua. Wengine wakasema huyu ni wetu, huyu ni nani, huyu ni nani.
Wengine pia huyu si wetu.
Sasa hapo nikachukulikana. Sasa pastor, si kuwa najua hivi vitu vilianzia wapi, ni kipi nilifanya kibaya ama nilifanyia ni kilianzia wapi. Haya majini yamenisumbua.
Tangu wakati ule ulikosana yule mama ndio uko na tatizo.
Nilianza sasa kusumbuka.
Tangu utoe babako kwake.
Nilianza si kujua eti ni wakati huo, lakini nilianza kugonjeka. Nilianza kugonjeka, nilikuwa nagonjeka.
Kwa nini umeleta story ya huyu mama?
Huyu mama, yani nilianza kufikiria chanzo, chanzo.
Kufikiria sasa labda imetoka pale. Manake pia hakukuacha vizuri. Alisema umetoa babako haya. So wewe pia utaona.
Sasa pastor,
Mahali ulienda kusimama ukiwa na mahali pa miti ni kwenu. Forest ni kwenu.
ni kwetu.
Kwa nini watu wa kwenu wanajiuliza huyu ni mtoto wa nani?
Sijui ni kipi kiliwafanya wale.
Na kwa nini watu wengine wanasema wakujui?
Sijui pastor. Sijui ni kipi kiliwafanya waniseme eti wanijui.
Haya majini yanakufanyaje? Haya majini yanafanya nini kwako?
Haya majini yananisumbua. Kwanza mtoto wangu alikufa mwaka jana
Kupitia
kupitia kwa maji. Alikuwa anasoma huko Nyandarua, alienda KMTC. Alienda tu kwa maji haya ya kuogelea hivi, hakumaliza dakika 5. Huyu mtoto tukamzika mwezi wa 3 tarehe 11.
swimming pool ilitangazwa kwa TV.
Poreta, ilitangazwa
Ni mwezi gani?
mwezi wa pili. Sasa wakati huo nilikuwa nagonjeka, nilikuwa mgonjwa.
Alikufa yeye peke yake.
Alikuwa peke yake, aliingia ndani peke yake. Alitoka kwa shallow water akaenda kwa deep. Akaingia.
Ni kijana wako ama ni msichana?
Ni kijana wangu.
Mwezi wa pili.
Sikuwa najua ni kitu gani kimetendeka ama ni kipi. Sasa wakati huo nilikuwa naenda hospitali mara gharabu sana. Nilikuwa kabla huyo mtoto aja hicho kitendo hakijafanyika, nilikuwa hospitali. Nikaenda hospitali.
Unagonjeka.
Nilienda hospitali wiki moja nzima, nilikuwa nalilia tumbo. Na tena wiki nyingine nilikuwa natoka huku kwa hospitali, siku yenye nilikuwa natoka niligonjeka tena. Nikaenda nyumbani nilikuwa mgonjwa. Kufika nyumbani nikakuwa siku hiyo nzima nilikuwa mgonjwa. Siku ya pili hiyo inafuata nilikuwa mgonjwa. Usiku nilikuwa mgonjwa zaidi. Nikaita gari kutoka kwa hiyo hospitali, ikakuja ikanichukua. Kufika huko hospitali wakaniwekea maji, alafu nikaanza kukua mgonjwa zaidi. Nikasema tena nitolewe huko, yaani wakasema nilete pesa alafu nipatiwe, nifanyiwe
Hiyo ni kabla mtoto kukufa. Alafu baada ya kukufa sasa usikii.
Nilikuwa sasa naendelea kukua mgonjwa.
Sasa bado nasikia sai.
Saa hii ndio nimesumbuka pastor, ukiniona nimekuwa sikuwa niko hivi, nilikuwa mtu mkubwa. Hata huyo ameongea hapo ni wa kwetu. Huyu anaongea juu ya shamba.
Alikuona ukiwa na mwili.
Ananijua. Tulikuwa hata kwa jamaa moja. Mimi nilikuwa sikuwa mzee, sasa hizi vitu nimekuja hapa hivi ni kwa sababu ya mafikirio.
Vitu gani hizo?
Ndevu ni nini?
Hakuna nywele inatoka kwa sababu uko na maskini ama kwa sababu umekonda.
Sasa usiku ninasumbuka pastor, sijawahi kulala hata siku moja, hata tone la usingizi tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Okay. Haya majini yanakufanya nini
Yananikula na
na magonjwa? Si leo nipe ruhusa basi nitoe haya majini niregeshe mwenyewe na upone hapa kwa jina la Yesu.
asa hapana.
Hapa ni Theater House. Hapa ni Theater House. Umekuja na huyu mzee?
Hapana, peke yangu.
Umekuja peke yako? Baba umedrive.
Hata nimeona ameanza kusumbua mama.
Mama amefikiria hata amekonda. Sasa tunasumbuka nyumbani.
Acha uoga. Leo hii nakutamukia hakuna jini kwako.
Asante.
Ukitoka hapa hizo zipotee na unone tena.
Hapana, asante. Sasa pastor, kitu chenye chasema, ngoja niseme. Wakati nilienda kwa hawa wanga, nilienda kwa mganga ambaye ako na machini tena.
Alikuongeza.
Nilipofika huko nilitoa pesa.
Waambie wanaoenda kwa mganga, jamani, huko kuna majini tu unaongezwa, waambie tu.
Sasa niliongezwa machini, anakuja kwangu tena, anakuja mwingine kuliko yale ambayo ya kwanza, anakuja usiku.
Ile balance uliyobaki nayo mbona huko mlipa?
Balance sasa ilibaki, lakini sasa
Mbona huko mlipa?
si niliona sasa ni hatia ya mbele ya Mungu niweze kwenda kulipa hiyo.
Si alikutibu?
Alinitibu, lakini hakumaliza kwa sababu nilimpea pesa nyingi.
Wewe pia haukumaliza, ulimpa ngapi? Ulimpa ngapi?
Pesa yenyewe pastor nilitoa nyingi. Aliniuliza
Nimekuuliza ulimpa ngapi?
78,000.
Ha? Ikabaki ngapi?
Ikabaki 33,000.
30?
Ha?
Balance 30?
33.
33. Utapeleka lini? Unapeleka lini?
Unajua pastor,
Sijajua.
nilipata, lakini watu wa nyumbani, huyu mke wangu na semeji wangu walinikataza, wakasema hiyo ni kusaidia mtu pesa.
Ulijua hiyo wakati natoa 78K? Umeniletea nini ngapi hapa? Mpe Yesu makofi mazuri. Kwa Yesu hakuna. Unajua mimi nampenda Yesu sana. Na anasemanga kama sio kufika mwisho kwangu singeokoka. Hiyo ni ukweli. Na singehubiri hapa. Kuna siku niliwaambia kwamba nilisimama beach leader kwetu mahali kuna samaki. Nikasimama beach leader, nikaongea na DFO, District Fisheries Officer, akanipenda kuliko watu wote. Tulipendana tangu kitambo. Kaambia kila nakupa. Na huyu huyu Mungu tu akiwa na haja na wewe utaingiza kwa maji kama Yona hata kama hutaki. Wale wanaofanya kuja kufanya uchaguzi wakabadilisha jina langu na wakora wengine hapo katikati. Sasa wakati wamefika na zile form, jina la kila hakuna, na mimi nilikuwa nimesoma chairman. Na ikapita hivyo jina langu imemiss. Imebadilishwa hapa kwa njia tu hapa hapa. Yule anipiga simu kwa ofisi, jina lako nimeandika iko wapi? Yule asema hizi ndio niko nazo mimi. Imepotea na election hiyo sana inaendelea na haiwezi simamishwa, na ikapotea hivyo. Alafu sikuwa chairman. Nikabaki nikiwa nagombana hapo. Naambia nyinyi ni wakora, mmenifanya hivi, mnachezea karata. Lakini Mungu alipanga kosa hii ni kutoa hapa uende Kisii uhubiri Injili. Ningekuwa chairman wa beach singekuwa hapa. Singekanyaga, singetoka. Lakini Mungu alisababisha nikatolewa nje. Na nipata baba. Leo hii nitakuombea na utafunguliwa leo, na kuna jini itabaki kwako.
Asante, asante, asante.
Iwe funzo kwa watu kwamba kwa Yesu kuna raha.
Asante.
Haleluya. Watu wengi wakuone ukiwa umebadilika na umenona na uko na afya yako.
Asante.
Umetembea kwa waganga sio mmoja.
Ni pastor, ni zaidi ya 10.
Kama mmoja umetoa 78K.
Huko kwingine hizo 10 zaidi ya 10 zile ulitoa mangapi? Unatamani majini yatoke kwako. Mama ako nyumbani, uko na watoto, mama anakonda na unakonda.
Ako nyumbani, niko na watoto. Ndio, hata mtoto mmoja, kuna mtoto ambaye alipita kwenye university, ako huko Malindi. Sasa nataka kuje mwezi huu alafu tumupangie kwenda university. Sasa nilionelea niushe shamba. Mungu alinibariki wakati wa mwanzo mwanzo. Alinibariki sana, hata mimi nilikuwa namfanyia kazi. Hata kazi nilikuwa kwa nini, kwa kanisa. Hivi vitu vilinianza mapema vikaanza kunivuruga na kanisa. Sasa vikunipatia nini amani. Vinitaka nitoke kwa kanisa, nisifanyie Mungu.
Okay, ulikuwa ndani ya kanisa,
Nilikuwa nafanyia Mungu. Nilikuwa Mkatoliki. Kwa jumuiya nilikuwa chairman. Kwa wazee nilikuwa treasurer. Kwa center nilipatiwa sehemu ya kupatia watu mawaidha. Hii unasema ushauri,
ushauri, counseling.
Counseling.
Na ukiwa na majini hapo sasa, nani anakucancel wewe?
Sasa sikuwa najua pastor, sikuwa najua kabisa, lakini
Au kwa unaona dalili
nilikuwa nikiingia kwa kanisa hivi nakuwa nalala.
na ibada ikiisha unashauri wazee,
Sasa nikienda huko sikuwa najua chochote. Na haya ni
lakini wakati wa kwenda kushauri wazee hakuna usingizi.
hakuna, nilikuwa nasimama
Wakati wa ibada ni kulala.
nikulala. Nikienda kwa nini yeyote, hii tunaita komiti yeyote, kama nimechaguliwa mahali fulani, nikifika huko mimi nalala fofofo.
Ehe. Na wewe ndio unachaguliwa, wewe ndio kiongozi.
Kwa society niko vice chairman.
Sasa vice chairman analala kwa mkutano,
Naenda huko nalala.
hata kama wewe ndio unaongoza unalala tu.
Ninalala.
Ukilala sasa, nani anaongoza mkutano?
Sijui sasa ninaendelea pastor, nimefanyiwa
Ukiona ninakemea mtu ambaye analala kwa ibada, wacha nikemee tu. Ni dalili ya kukamatwa kwa hali ya juu. Dalili ya kukamatwa kwa hali ya juu. Wakati mtu analala, ujue ushakamatwa tayari. Hauko hapa, umekufa ile kifo ndogo ile, lakini roho imeenda. Shindwe. Anasema ishindwe. Usingizi ishindwe hivyo. Nao baba, ulikuwa mnajitenga kwa ajili ya maombi, maombi ya Mungu anafanya.
Maombi gani? Kujitenga namna gani?
Kukaa kwa kikao, hao watu mnaomba, wazee wanaomba.
Unajua pastor, hata kuhubiri wenyewe nilikuwa na ubiri. Hivi vitu nilikuwa najiandaa sana hata kwenda kwa Motanga, nikihubiri, nikitoka huku mtu anasema wewe si wewe unahubiri, ni Roho Mtakatifu. Lakini sijui iliendaje.
Na Roho Mtakatifu ni usingizi mtakatifu.
Iliendaje? Sasa
Tamani kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima, nakwambia peana roho yako. Hata kuhubiri na shetani anahubiri sana, wala kuhubiri sio njia.
ya mbinguni nakwambia usifune.
Toa usingizi.
Hiyo maombi nilikuwa naimba.
Ha?
Hiyo maombi, hiyo ni nyimbo nilikuwa naimba
Hata saa hii bado uko na usingizi. Hata saa hii bado uko na tatizo.
ni kubwa kubwa, mimi silali.
Sasa hiyo roho ilikwambia toka kanisani.
Aliniambia nitoke kanisani.
Uliambiwa?
Nini?
Ama hiyo roho ilikwambia?
Hiyo roho inania.
Ulifukuzwa ama ulitoka mwenyewe?
Nilianza kutoka moja kwa moja.
Wewe peke yako.
Tukifarakana kidogo hivi na mimi nasema wacha nimewachia hapa sasa niende. Ninaenda. Ninaenda. Hata siku hizi sasa inataka hivi vitu sasa vinataka ni mimi nikae nyumbani. Havitaki nitoke nyumbani. Nikitoka kwa nyumba hivi siendi kwa shamba. Nisiendi mahali popote. Ninataka nikae kwa nyumba.
Na wanakuambia nini hao majini?
Eh?
Wanakuambia nini?
Nini?
Wanakuongelesha nini ambayo huwezi toka nyumbani? Wanasema nini hao majini?
Majini wanasema na maana? Sasa nikitoka nikilazimisha nikuje, hata nikikuja hapa hivyo ukiniombea, unaniombea zaidi, ndio sasa naenda nazumbuka zaidi. Nimeshapita hata fata akiniombea nikienda mahali popote.
Ushawahi kuja hapa?
Hapana, sijawahi kuja hapa. Nimeenda makanisa mbalimbali, lakini nikitoka huko hivi, nikitoka nje nasumbuka zaidi kuliko penye nilikuwa.
Sasa nataka nikusaidie. Usiende mbali na mahali umeombea ukasikia uko sawa. Hiyo roho iko tu hapa hapa. Inasubiri ukae usahau ile madhabahu. Ukisahau watarudi kwako, wewe ni nyumba yao. The problem, watamani kuombewa na kuenda, na wale wanakusubiri pale pale. Ukienda ukasahau ibada, wataongezeka tena masaba. Maandiko imesema wataongezeka maroho saba, watakushinda kwenda church. Unajua kwa nini Pastor Gela anapenda kuhubiri kila siku? Napenda kuhubiri kila siku. Hakuna ibada ya wiki moja waweza kunikosa hapa. Haleluya. Because sitamani roho nyingine iniingie, nitaugua. Sitamani roho nyingine iwe karibu na mimi. Daudi alishindwa kwa sababu Daudi alibaki nyumbani wakati wa vita. Amin dada alishindwa, ufalme wake ikachukuliwa kwa sababu alibaki kwa nyumba wakati watu wako vitani. Alikuwa na wanawake kwa nyumba. Wangapi? Ako katikati yao. Anakula raha. Wakati wa vita usibaki kwa nyumba, roho fulani itaingia ndani yako. Nikiwa hapa hakuna roho inaweza kuniataka hapa. Nasikia nguvu za Mungu ziko hapa, tunasikia raha. Wale ambao wanajinyonga, ukiwafuatilia vile ilianzia, walikuwa kwa nyumba peke yao, mahali peke yao, wanawaza, alafu roho inakuja, si ujinyonge utoke. Toka, because uko na idle mind. Akili imetulia na iko peke yake, haijui cha kufanya. Roho yeyote itakuja, ta fanya hii, na utashtuka ushafanya na umekufa huko kwa kamba na umezikwa na imeisha. Usikubali uumie. Share na mtu, share na mtu, share na mtu.
Sasa pastor,
nitakuombea saa hii majini yanatoka yote yote. Utajiri wako yule wa kwanza inarudi tena.